Tunapozungumza habari za baraka ambazo Yabesi aliomba, ya kwamba tafsiri ya baraka kwamba aliomba kibali cha Mungu ndani yake. Kibali cha Mungu ndani yake. Nisikilize. Na ndani ya hicho kibali ndicho kilichobeba baraka za muhusika. Haleluya. Ndani ya hicho kibali ndicho kilicho ndani yake ndicho kilichobeba baraka za muhusika. Kwa anapoomba baraka, maana yake anaomba kibali cha Mungu. Sikiliza, tunapozungumza baraka kwa namna ya pili, baraka ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Tafsiri nyingine ya baraka ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Na ndani ya huu upendeleo sasa ndiko kuliko beba gari yako, nyumba yako, biashara yako, ajira yako, uzao wako, kila kitu kimebebwa na upendeleo wa Mungu. Na kama umepata kupitia kwenye upendeleo wa kimungu, hakuna adui atakayeinuka juu yako akafanikiwa kuondoa kile ambacho kimebebwa na upendeleo wa Mungu, kimebebwa na kibali cha Mungu. Hakuna anayeweza kukiondoa.